Well, hello guys, leo nimewaleteni hii moment ya Billnass na Nandy. Billnass hapa alikuwa anamsifia mke wake, anamsifia kamwambia maneno mazuri ambayo mke anapaswa kuambiwa na mume wake ama na mpenzi wake. Haya, sasa nataka niwaekeni hapa kidogo musikie hii video ambayo ameishare Nandy. Hapa alikuwa anarekodiwa na Billnass huku akiwa anamsifia mke wake, na yeye Nandy anasema hey, bichwa hilo kwa kusifia. Okay, tuwasikilize hapa.
My wife.
Ashkamai.
Na kuona Nkotia anasema sijui nini nini kifungo cha kwanza.
Mwanamke kifungo cha kati.
Cha kati. Sio cha kwanza.
Kifungo cha kwanza sasa hivi anasema. Mwanamke kifungo cha kwanza.
Sawa, nakubali. Jamani, kama mnavyoona hapa ndo nilipozikwa, nilipokufa kabisa, kaburi langu zuri.
Jamani nalemewa kichwa. Kibebeni, kibebeni.
Mpaka 40 nishafanyiwa, yani sifufuki tena. Watu washasahau, hakika zinaendelea.
Bichwa jamani, bichwa, bichwa la dondoka.
Hapa ndo nilipozikwa.
Kibebeni, kibebeni.
Ya, amemsikia Billnass hapo anasema kafa kaoza na 40 ishaisha kwa Nandy. Yani anampenda anampenda mpaka basi tena. Hawa hawanaga kashikashi kwenye mapenzi yao, hawanaga maskendo, wako serious na mahusiano yao, tofauti na watu wengine ya mara huyu karuka na huyu, kesho karuka na huyu. Hawa wametulia, wako wamefocus na maisha yao kama mnavyoona. Nandy yuko hapo anaenda kwenye spa hapo, anakaribishwa huko, anaenda kufanya massage nini, kwenye mambo ya spa huko. Spa ina vitu vingi sana. Kama mnavyoona hapo kashafika, anatuonesha mazingira ya hapo hiyo spa. Umeona pale imeandikwa spa hiyo. Hapo ndo sehemu hiyo unakaribishwa hapo. Okay, kama mnavyoona yuko hapo anasubiri zake huduma mwenyewe. Hapo ananusishwa hizo scent ipi, ndo harufu ipi ndo kaipenda aende akafanywe nayo huko, mambo ya spa nini. Kama nilivyosema spa kuna mambo mengi sana. Kuna mambo mbalimbali yani. Muona mazingira hayo, hatari kabisa, hatari na nusu. Hapo ni mambo ya hela tu. Kama una hela unatulia nyumbani, au unaenda kwa saluni yako ya kawaida pale unaenda kusuguliwa miguu. Hapa ni watu wenye hela tu. Okay, hapo alikuwa na have tea with lemon, a slice of lemon. Mambo ya kusafisha safisha miguu. Unaona mambo ya spa, there's a lot of things in spa. Kuna service mbalimbali, kuna kufanywa massage, kuna nini. Hapo iko sauna, sauna girls only, wameniboa. Kaandika hapo kwamba alitaka sauna awe na mume wake, lakini hii ni just girls. Alafu kuna hii video nyingine, hebu isikilizeni hapa kidogo.
Mbona unalegeza macho? Wewe unajisekisha kwenye snap yangu. Niangalie. Una haya wewe malaya.
Mimi sijasikia jamani, nyinyi mmesikia alichoongea hapo eh? Wanajua na wenyewe. Wanasemaga Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba. Hawa ni wanaishi kirafiki, ndio maana mnaona mambo kama haya. Wanaishi kirafiki sana, hawana kashkash kabisa. Na wewe mtazamaji, kama umependa hii video basi usiache kusubscribe, we like, Na uweke comment yako hapo. Pia usiache kuweka notification yako on ili nikiposti tu uwe wa kwanza kupata habari, habari za mastaa, habari zinazotujia za mastaa na watu mbalimbali.